Unajua ndio hivyo tulisema kwamba ukishaanza kuingia kwenye soko likibadilika likienda kuwa kwenye biashara. Unajua hii ni system, nikisema nianze kuichambua ni system kubwa. Kuna hizo tunaita capitalist system. System ile ya kibepari ambayo kwamba wewe siku zote unaangalia biashara tu, kwamba hauangalii kwamba zile nguzo zingine. Umeona? Kama tukisema siku tu tuna maadili au tuna mziki wetu, tuna mifumo yetu. Biashara huwa mara nyingi tukienda kwenye biashara ambayo tuko kwenye soko la kibepari, hatuwezi kuangalia vitu hivyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi sana anachoangalia tu ni bidhaa iweze kutoka, kwamba kuna nini kipo kwenye soko, kipi kinachoweza kufanya vizuri na kipi kinachoweza kwenda mbele kwa wakati huo. Kwa hiyo mara nyingi watu kwa kuangalia hiyo kwa haraka haraka, lazima watu waanze kujiingia kwenye wimbi la kukopi kazi za watu wengine, kwa sababu kubuni kila siku kitu kipya sio kazi rahisi, kwa sababu pia tunaacha miiko ya ile muziki wetu. Tuna muziki mwingi, kama Brother Ami mwenyewe alivyosema kwamba kuna masingeli, kuna nini, kuna ile bongo flava. Kwa sababu watu wakiuliza bongo flava ni nini? Bongo flava ni mkusanyiko wa muziki mingi. Kuna zuku huko ndani yake, kuna R&B yetu, kwa hiyo kuna nini? Kuna hip hop, kuna hip hop ile ya kibongo yenyewe ya Kitanzania. Umeona? Tukisema tunaongelea singeli, kuna singeli yetu tunayo. Kwa hiyo sasa watu kuingia kwenye hii limbi la kuanza kukopi sana ni kwa sababu muziki umekuwa biashara. Kila mtu anachotaka yeye ni kusogea mbele, kuuza tu. Hatuangalii nyenzo zingine. Hatuangalii kwamba muziki wetu weza tunaua au hatuui. Tunaangalia je, tunaua saundi zingine au hatuui. Kama kwa mfano sasa hivi tumeingiliwa na muziki wa mapiano, ndio unaofanya vizuri, ndio unaouza. Umeona? Kwa hiyo kwa sababu ya ile mfumo wa biashara, watu wanataka tu kupata viewers, wanataka kupata ile umaarufu na nini na nini. Kwa hiyo hatuangalii kwa kiasi gani tunaathiri miziki mingine. Sio kweli kwamba amapiano ndio tunatakiwa tuipe kipaumbele sana. Watu sometimes wanahitaji kuwa na muziki wa kurelax. Watu wengine wanahitaji kuwa na muziki ambao wenyewe wanaweza kutulia na watoto wao wakasikiliza. Kuna wengine wanahitaji muziki ambao watu wazima wakikaa wanaweza wakausikiliza. Sio muda wote utakuta mzee labda anapeleka mikono huku, anapeleka mikono huku, anairudisha katikati. Umeona? Lakini sasa tumekuwa sasa hivi wana hip hop wanaimba amapiano. Watu wengine hata wanaimba taarab, wanaimba amapiano. Watu wanaimba wa muziki wa zuku, hata watu wa muziki wa singeli, wote tumejikusanya sehemu moja kwa sababu ya notion ya kuangalia tu kwamba hichi ndio kitu pekee kitakachouza. Hatuweki ubunifu mbele. Ndio maana sometimes tunapata aibu kubwa pia kwenye mataifa wengine kuambiwa kwamba tunakopi muziki ya watu, kwa sababu Watanzania tunapenda sana mapokeo ya muziki kutoka nje pasipo kuwa tunajaribu kucreate kitu chetu. Kwa sababu ukiangalia kama singeli mimi nilitegemea tungeanza kuishambulia kwa kasi ili tuwalishe sumu hata wale wengine au nchi zingine waweze kuchukua ile singeli yetu, lakini tunaiweka pembeni, tunapokea sana muziki mwingine tukiamini huo ndo muziki mpya na utakaotupeleka mbali.
Okay, Makodi sasa hivi Nikki wa Pili ametingwa sana shughuli za kiserikali.
Ndio.
Labda pengine usiri huu kwamba labda pengine anakuja pale studio kwa ajili ya mazoezi hapa na pale. Vipi hilo?
Anakuja sana na mimi ni mmoja wapo wa meneja wake kwa sasa hivi kama kwa jua.
Okay, mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa lini? Amezungumza nini kuhusiana na mambo ya muziki?
Jana tulikuwepo naye hata jana, siku ya jana, kwa sababu mara nyingi tunafanya mazoezi sio kwenye muziki wake tu, hata kwenye physical tunacheza naye mpira, kwa mazoezi hapa na pale. Na kuambia tu sio kwamba mheshimiwa yeye kutokana na serikali yeye sanaa haifanyi. Anapenda sanaa, na kwanza ni mtu pekee alikuwa akinipa madini mengi sana kuhusiana na kuletwa kwa hii masuala ya CMOs haya na nini, lakini mara nyingi hajataka yeye kuwa front, lakini ni mtu ambaye ametamani kuona mabadiliko mengi sana. Na nikwambie tu albamu yake pia inakuja, sitaki hata kuisema jina lake, ambao inaratibiwa chini yangu na chini ya studio yangu. Na imehusisha pia watu wengine wote, ma producer tofauti tofauti, wakina Stukizi, wakina Ami Pro na nini. Kwa hiyo muziki bado unafanyika, na hata kwenye birthday yake mwezi ujao anatarajiwa kutoa nyimbo mpya.
Okay, watu wanalalamika sana, wanasema kwamba Lord Eyez mlimkataa sana kwenye uzinduzi wa EP yake pale Upepo Garden. Hii kwako pia nao vipi?
Sidhani kama hilo ni sahihi kusema kwamba waweza tumemkataa, kwa sababu Lord Eyez ni familia na tunakuwa naye mara nyingi na siku zote. Huenda kuna majukumu mengi sana. Ukiangalia kama Nikki sasa hivi ana majukumu mengi sana ya kiserikali na anakuwa yuko busy sana na majukumu hayo. Na pia watu wengine ukimwangalia mtu kama G Nako, G Nako mwenyewe sasa hivi mnamuona jinsi anavyokuwa ameingia kwenye sehemu nyingi nyingi sana, kwenye show nyingi, ana ma endorsement mengi, anaenda huku na huku. Vile vile kama Mwamba mwenyewe unavyomuona ana mashughuli mengi. Kwa hiyo watu wengi hawaelewi Weusi kama kampuni, Weusi kama kampuni ina operate vipi. Wanaelewa kwamba bana ukishakuwa ni weusi, ukiwa ni katika kampuni ya weusi, basi saa yote ni kufuatana. Hapana, ile ni kampuni na kila mtu ana mandate ya kufanya kazi zake binafsi. Kwa hiyo inapotokea sasa huyu ana majukumu yake tofauti na wewe majukumu tofauti, unaweza ukaona saa nyingine ule umoja wa kufuatana fuatana kila mara unaweza ukakosekana, lakini ile ni kampuni na kila mtu ana kazi zake tofauti pia. Shukrani. Michuano sio mibaya kwa sababu mziki pia nao ni competition. Sasa competition tunaifanyaje? Hapo ndio inapokuja issue. Ubaya mimi sometime kinachoniudhi kwa namna moja au nyingine, competition ni tofauti na fitna. Competition ni tofauti na roho mbaya. Competition, wewe fanya kitu kizuri, yule mwingine afanye kitu kizuri, then tukutane kwenye soko. Kuna wasanii wengine kwa namna moja au nyingine tunajua kwa sababu wengine tunafanyia kazi na nini. Akimuona mwenzake anafanya kitu kizuri, yeye anatia roho mbaya. Na kuna wengine huenda nasikia, sio utakusikia tu, tumeona wanaonga hata media kazi za wengine zisichezwe. Umeona? Na wakiona saa nyingine kazi zingine hata wasanii wadogo, tusiende kwenye engo kwamba ni wasanii wale wakubwa. Sometimes wengine tukishaenda vitu tunaanza kuangalia ngazi ya wasanii wakubwa, hata hao hapa ambao wako katikati. Fitna, mziki wetu hauendelei kwa sababu ya roho mbaya, kwa sababu ya fitna. Hatui kitu kimoja. Nataka nitoe siri moja tu ya Wanigeria. Mimi nilikuwa nafanya uchunguzi mara nyingi, kwa nini wa Nigeria wanatushinda? Kwa nini? Wa South Africa pia sometime nani? Ni sababu ndogo ndogo sana. Nigeria wanathamini kilichokuwa cha kwao. Nilianza kufuatilia, kuangalia kuanzia Big Brother Africa, nyimbo wanazokuwa wanazicheza pale kwa kiasi gani, kwenye clubs, kwenye event zao. Umeona? Kwa kiasi kubwa wanacheza nyimbo gani? Lakini ukiangalia sisi kwa Tanzania, unafanya events nyingi unakuta zinachezwa nyimbo za nje. Umeona? Kwa kiasi kikubwa. Saa nyingine kwenye media, kwa sababu huyu ni timu fulani, basi nyimbo zake zitachezwa na media fulani, media nyingine haitachezwa. Sasa kwa mfumo huo industry yetu itaweza kukuaje? Umeona? Wanapigana vijembe vya hapa na pale. Kwa sababu gani? Ile roho mbaya kwamba bana huyu yuko hivi, huyu hawezi, huyu anafanya hivi. Hicho kitu kinarudisha mziki wetu nyuma sana. Mimi nilitegemea msanii wewe mkubwa unamsupport msanii mwingine mkubwa. Msanii mkubwa atasupport msanii mwingine mdogo wa chini. Ina maana kwa pamoja tunaweza kuinuana. Lakini sasa hivi iliyokuwepo ni roho mbaya. Wengine wanasema mpaka mwingine imani za kishirikina zinahusika humo humo ndani, vitu vingine. Sasa industry yetu tunaibomoa kwa kiasi kikubwa sana. Hatupati watu wapya. Ukiangalia tu kama akina hawa akina Ruger, akina nani, hata akina Burna Boy. Wako wasanii wetu ambao wakubwa walikuwa kabla hata Burna Boy. Burna Boy si wajuzi. Burna Boy sio useme ni msanii ambao nini? Burna Boy ni wajuzi. Lakini sasa hivi anafanya vitu vikubwa kuliko wasanii wetu ambao walishatoka kitambo, ambao wako mainstream kwa hapa Tanzania. Lazima ujiulize hiyo sababu ni sababu gani? Support anayoipata huko. Sasa mwisho wa siku tunagawa. Kuna timu fulani, kuna timu fulani, na sasa hivi zinajijenga timu nyingi zaidi. Huyu anatoka huku tena anaanzisha timu yake. Huyu mwingine anatoka huku anaanzisha timu yake. Kwa hiyo tunagawa mashabiki, hata viewers zenyewe zinapungua, tunakiana roho mbaya, industry yetu inazidi kukua. Hii kitu sio sahihi kwa industry yetu ya Tanzania.
Okay, mara yako ya mwisho kuwasiliana na Diamond ilikuwa ni lini?
Muda sana. Muda sana. Muda sana kwa sababu nakumbuka ni kipindi hicho ambacho tuko kwa Mr. T-Touch. Kipindi kile ambacho tunatengeneza muziki kuanzia ile maisha na muziki. Umeona? Kwa hiyo kipindi kile ambacho tuko na kina Nei, kwa hiyo ni muda, kwa sababu mimi sipo sana kwenye cycle yake, sio msanii ambaye, sio producer ambaye namfanyia sana kazi zake.
Ila Harmonize yuko kwenye cycle yako. Harmonize ni mwanao sana.
Harmonize tushafanya naye kazi sana, hata kwa Touch tushafanya naye kazi, hata kazi ya Ankila na Harmonize ile utaionaje, ni kazi ambayo nimeitengeneza mimi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeshakutana, tushafanya kazi.